Police officers and the local administration in Nachu location, Kikuyu sub-county, are pursuing a herder who is a prime suspect in a case where he was accused of stealing and slaughtering 22 cows from his employer and dumping skins and hooves at Kijabe Forest in Lari constituency. Ngethe Ng'ang'a is the owner of the cows, and he said he had suspected a mishap where he launched a thorough search for his animals, only to find gunny bags dumped in Kijabe Forest, miles away from where he resides. Additionally, residents living in the area are calling on the Kikuyu Sub-County Security Committee, led by Area Deputy County Commissioner, to construct a police station in the area to enable the residents access security services.
Ukihesabu ng'ombe moja na naite na mandume na 100 ni mamilioni ya pesa, ng'ombe 22.
Polisi waingilie tufanye kazi, kwa sababu kuko na mtu mwingine hata atakuwa na moja aibiwe. Sasa hii kazi, area hii yote itaharibika, kwa sababu tukikataa kufuata, area hii yote imeshaharibika.
Walikuwa ng'ombe 42 zikachukuliwa 22 na ni zile kubwa kubwa. Sasa tunauliza serikali kama kuna usaidizi wowote inaweza tusaidia itujengee nini posti hapa kwa sababu ya kulinda usalama wa ng'ombe zetu ama mbuzi zetu.
Zilichinjiwa huku zikatupwa na nyama ikaenda. Hizi zenye zimebaki hapa ni zenye maybe waste zao.
Juu kama hii barabara hawezi tengenezwa, hii wataenda kwa hivyo kuendelea hivyo na kuchukua advantage kwa kulete maovu kwa hii barabara.
The Indian community in Kenya, specifically the Sri Swaminarayan